Ya Yanga ni kama wamekwisha kuanza mikwara hivi, mikwara ambayo tulishuhudia mwishoni kabisa mwa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu uliopita, lakini pia pale katika dirisha la usajili mkubwa ambapo walikuwa wakiweka tiza mbalimbali kuhusiana na wao sajili ambazo walikuwa wakiendelea kuzifanya kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu ambao tayari na wenyewe umekwisha kuanza mzunguko wa pili. Siku ya jana kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, klabu ya Yanga waliweka tiza hivi ama waliweka kionjo ama waliweka kitu kama kiashiria hivi kuonesha kwamba kuna jambo ambalo linafuata, kwa maana ya kuna utambulisho ambao utakuja muda mchache kuanzia hivi sasa wa mchezaji mpya ama wachezaji wapya ambao wao wamekusudia kuwatambulisha mbele ya mashabiki wao. Ilikuwa ni muda mfupi mara baada tu ya mechi ya Simba dhidi ya Prisons kuwa imekamilika, halafu wao wakaamua kuposti hicho kiashiria ambacho kimepata comments 4034 mpaka kufikia majira ya saa 3:30 asubuhi katika siku ya Jumamosi. Na pia nikawa nimemuona mchambuzi wa michezo Edok Mwembe akiandika mmeanza, halafu akaweka emoji kama za kulia hivi. Lakini pia nimemuona mdau mwingine wa karibu kabisa wa klabu ya Yanga Ze Chicharito, yeye akiweka emoji za kucheka kuashiria kwamba kuna kitu ambacho anakijua na tayari kimekwisha kukamilika, isipokuwa sasa wanachosubiri ni wao tu na maamuzi yao wanataka kutangaza. Sasa ni vyuma gani ambavyo wanataka kuvishusha na kuvitangaza klabu ya Yanga? Pia tunaendelea kusubiri. Mashabiki wa Yanga pia na wao wako tayari wakitaka kuona hasa ni nani ambaye ama kina nani ambao wanakwenda kujiunga na klabu yao, ikiwa ni sehemu pengine labda ya kutaka kupoza machungu ya kile ambacho wamekiona siku ya jana kupitia mchezaji Saido ambaye ametumika kama mwiba hivi wa kuwashambulia wao. Kwa hivyo tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea hasa kuhusiana na klabu hii, na tayari tumekwisha kusikia rais wa klabu ya Yanga akiwa anasema kwamba kuna wachezaji ambao watawaleta, lakini pia kuna picha mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti, nyingine akishikilia mitutu ya bunduki akiwa yeye pamoja na mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ghalib ama GSM mwenyewe. Sasa tunasubiri kuona ni nini ambacho kinafuata.